Shosti, yaani kumbe uko ndani mimi nabisha hata uitiki. Ah, vipi kwema?
Hey, umetumwa?
Haya, yashakuwa hayo.
Umetumwa?
Kuanzia lini basi? Kuanzia lini nikatumwa mwanzo?
Kuanzia leo toka kwangu.
Uko serious ama ni jokes?
Toka kwangu.
We, hebu ngoja. Hebu niambie kuna nini nawe? Kuna nini?
Nyie marafiki yani ni wanafiki, alafu ni wasaliti wakubwa. Nawachukia kutoka moyoni.
Kwa hivyo mimi nilikuwa mnafiki. Okay, ni sawa, acha niende kwako na hutawahi nione nimekanyaga hapa kwako. Na ndio mwisho hivyo.
Nenda bwana. Nadia. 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 Shoga yangu, si kwa ubaya. Mimi nitakueleza kila kitu kilichonikuta. Sawa.
Niambie.
Unajua
Ni sawa. Unajua nini? Mimi nitakusaidia. Alafu nitakupeleka kwa mtu mmoja muhimu sana. Atakusaidia kwa maisha yako yote, alafu hautaipitia mambo yote niliyopitia.
Unamaanisha nini?
Utaelewa na usijali. Utajua tena mimi ndo rafiki wako wa kuaminika bana.
Usije ukanifanya kama yule.
Siwezi. Promise.
Sawa.
Nenda basi ukachange haraka haraka, tuachelewa twende. Fanya haraka basi. Sawa. Usichelewe. Akuja maneno maneno maneno. Lakini atatutambua huko. Fanya haraka basi.
Mashemeji wangapi? Mimi nimechoka. Tena najiuliza sana, wanatokea wapi? Wanitia mashaka na kuwa na wasiwasi, unaniweka roho juu, imani nawe imeshanitoka. Leo mziki hauingiliani. Yaani mimi nakaa gitaa nimekaa nayo karibia miaka 9. Lakini kwa sasa hivi hata haifanyi na nashangaa. Key nikipiga key, tutor, bass. Lakini unaona nimeseti kila kitu nimeziseti zote lakini sielewi.
Habari yako? Habari yako?
Habari zangu nzuri. Unapajua juaje hapa?
Ah, haina haja niulize napajuaje hapa. Na nimekuja kuuliza Gani Boy.
Keti hapo. Unasema?
Nimekuja kuuliza Gani Boy.
Hivi nikuulize, mbona mnaingia kwenye mahusiano ambayo mahusiano yenyewe hamyawezi? Inakuwaje yule Gani Boy, yeye si ni mpenzi wako na wewe ni mpenzi wake?
Eh.
Taarifa huna?
Sina maana hata nikimpigia simu, simu yake ni mteja. Na hata sijui sehemu yenye alienda.
He. Sikiza nikwambie dadangu. Yule Gani Boy hayupo tena, ameshakwenda shughuli Nairobi.
Aliondoka lini?
Aliondoka kama siku 3 zilizopita na alikwenda shughuli Nairobi. Na naona mko kwenye mziki, kwa hiyo usinzengue.
Anieleze vizuri ni aliondoka lini?
Sikiliza, si namba zake unazo ama huna nikusaidie?
Mimi nakwambia nikimpigia simu ni mteja.
Aliondoka siku 3 zilizopita.
Na sasa
Sasa nini?
kama Gani Boy alienda, si
Si nini?
mimi na wewe.
Nilishakwambia kuanzia kitambo, tangia pale ndani ya nyumba kwako. Sina haja na wewe, sikutaki. Eh? Mbona unakuwa mng'ang'anizi? Kwa hivyo Gani Boy ameshaondoka, anataka kunifanyia unyama kama nilivyofanywa na rafiki yako, si ndio?
Huyo ni rafiki yangu, lakini mi nimekunini na wewe.
Ah.
Naitwa Mganga Chole, natokea Mtanga Kidugalo. Nimepita bahari 36 bila magoti kushika maji.
Kulonda choni, kulonda choni atwanzi, kulonda choni, kulonda choni. Nishajua, nishajua kabla hamjafika kwenye himaya yangu, nishajua. Naona vita, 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 vita. Haya, sema dada, una shida gani? Sema. Haya, tueleze, una shida gani dada?
Babu, mimi nataka kulipiza kisasi.
Kulipiza kisasi? Mtoto mzuri kama wewe kulipiza kisasi tena?
Ndio baba.
Kunani? Kulonda choni atwanzi, kulonda choni, kulonda choni atwanzi, kulonda choni. Twanzi mtwangilile, kulenga kwani kudoda papo, vyano kaso kudoda papo, vikana kudoda papo. Hatsa! Kifuo nacho huna.
Ninacho baba.
Asante sana mjukuu wangu. Tafanya hivi. Una shida gani mpaka unataka kulipiza kisasi? Ongea haraka haraka.
Kuna rafiki yangu alinitendea ubaya, nataka nimlipizie kisasi.
Kwindaba kulogela ndivaso kalola. Kwindaba kulogela kulivaso honula. Niko na masharti kadhaa, utayaweza?
Ndio baba.
Sharti la kwanza, ukitoka hapa utatembea kinyume nyume mpaka kule mbele, utageuka, utaendelea na safari. Sharti la pili, nitakupa dawa hii. Mahali alipo mtu ambaye una vita naye unapafahamu, una uwezo wa kufika, utaandama njia mpaka ufike huko, kamcholee mlangoni.
Ndio baba.
Akitoka atoke naye. Sharti la mwisho, ukishamwaga hiyo dawa, ukitoka hapo kwa rafiki yako, atakaye kuongelesha njiani yoyote usimjibu. Unisikia? Heka! Ukikosea masharti utakuwa umeniumiza. Utakuwa umeniumiza mjukuu wangu. Mtwanzi kumlogela, mtwanzi.
Sister, mambo. Mimi naitwa John. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Cecilia.
Nafurahi kukufahamu. Sasa Cecilia, vipi unatokea maeneo ya huko ama huko?
Natokea hapa tu karibu.
Nashukuru sababu ndo nyumbani.
Ya.
Sasa Cecilia, unajua la choma kidogo, tunaweza kupata nafasi tukaongea pale kidogo.
Hapa nilipo nasubiria baba. Nimeitisha gari naisubiria ifike taxi, nataka kuwahi mahali.
Dakika mbili, na jambo la muhimu nasema dakika mbili.
Kwani hapa nilipo huwezi niambia jambo lako?
Sawa.
Kuwa muwazi tu.
Sasa Cecilia, mimi naitwa John kama nilivyokuambia.
Nisubirie. Wafika na dakika ngapi?
Jua hapa nkali nakusubiria, harakisha.
Bwanako huyu?
Mwenye taxi nayomsubiria.
Sawa. Sasa
Naomba tuende kivulini pale kidogo. Unasema waitwa nani vile?
mimi naitwa John mimi. Sasa Cecilia, unajua kiini haswa cha mimi kusimamisha ni kwamba najua weza usinielewe, lakini ningeomba tu ukanielewa tu. Yaani wakati nakuwa napita pale kuna vitu ambavyo nimeviona kwako wewe. Na hivi vitu vikanivutia kiasi kwamba nikaamua ngoja nikuongeleshe. Unajua watu huanza kwa kujuana mwanzo kwa salamu, lakini mimi nikaona afadhali nizidishe zaidi nikueleze jinsi gani. Mimi niko naishi mtaa wa kule chini kutoka hapa.
Hapa.
Yeah.
Sasa unaishi huo mtaa huko huko kwa wafuata nini huko?
Nilikuwa na shughuli moja pale kibandani, alafu sasa ndo naelekea hivi, nilikuwa na shughuli.
Kwa sababu ukiangalia eneo hili huku kila mtu ana majumba yake, ni watu wastaarabu, hawana kelele, si wasikia kulivyonyamaza.
Sikia
Sasa sijui wewe huku mtaa huku kwa watafuta nini.
sawa. Sasa sijui, yani kiufupi mimi ningeomba namba yako ili tuweze kuzungumza mawili matatu baadaye.
Alafu nikuulizeje, hivi wafanya kazi gani pengine? Mfano kabla nikupe namba yangu, naweza kupa namba yangu kumbe bana wewe mjenzi. Sasa sijui wafanya kazi shughuli gani, ndio kwanza nikupe namba yangu. Mimi hivi mwanabiashara unavyoniona. Na hapa sasa nasubiria taxi nichukue nipeleke katika duka langu. Sasa wewe sijui wewe wafanya shughuli gani wewe.
Mimi nafanya shughuli mbalimbali. Kazi mbalimbali. Pesa ninazo, pesa ninazo. Usinione hivi, nina pesa. Pesa ninazo.
Mimi sijasema shida ni pesa, na sina nataka tu yani at least nikijua napea mtu namba yangu, najua yeye kuna kitu yafanya, ni mtu si mtu idle tu hivyo, ana shughuli na maisha yake.
Nafanya biashara.
Oh, biashara aina gani?
Nafanya biashara na exchange gari kutoka Ulaya kwenda wapi. Mimi sio wale watu ambao wanatembea na nini hao wauni. Mimi ni shughuli zangu, ningeomba namba.
Sawa, acha nitakupa business card yangu, utanitafuta.
Nipa namba mpaka business card.
Utanitafuta pia. Na ni kama leo nimesahau kutembea nazo kwenye pochi yangu, acha nikuwekee namba. Hii namba ndio ukinitafuta nayo mara wakati wote utanikuta tu nayo. Utanikuta ofisini ama kazini. Haya.
0766. Nani Cecilia?
Ya Cecilia. Ah, sawa John. Tutaona na taksi yangu naona imefika.
Haya kweli.
Mume wangu,
Na nini?
mbona sasa waniacha hivyo mume wangu?
Imekuwa jaji kwani? Mbona sikuelewi wewe mke wangu? Apenda kusumbua. Una nini lakini? Mbona sikuelewi?
Sasa utaniachaje hivi sasa mume wangu? Mimi nataka lakini
Unataka? Unataka hapa hapa au?
si ndio hapo pa.
Majirani atatuelewa vipi? Turudi ndani kama wataka. Si hapa.
Lakini mume wangu umetoka ndani ukiniambia utanipatia utanipatia, tumefika hapo mpaka sasa hii hata bado hujanipa lakini.
Kwa hivyo wataka hapa hapa.
Si ndio hapa pa.
Mke wangu wewe wapenda kusumbua na unajua mimi naenda zangu.
Nipe naye.
Acha nikupe bana.
Wewe una nini?
Pia.
Waenda hivi ama turudi ndani?
Naenda shughuli zangu, kwani wataka ndugu zangu kwa nini?
Sasa usiniachie basi.
Tena nikuachie?
Si ndio?
Wataka nikuachie nini? Nishakupa wewe, nataka tena nikuachie. Wewe mke wangu wapenda kusumbua wewe.
Haya sawa, shika hapa. Sawa basi.
Najua wanipenda, lakini wewe unapenda kusumbua.
Sawa. Saidie.
Mimi naona acha niende shughuli kidogo alafu tutaonana sana.
Sawa, bye. Nakupenda.
Nani mwingine kama wewe? Wewe nakupenda wewe.
Mume wangu.
Tunipe tena.
Wataka tena wewe?
Si ndio eh?
Mke wangu, yaani nakwambia kama ni mke nilipata ni wewe. Yaani wapenda kunisumbua, sina amani. Lakini unajua mwanamke, najua uko na kakitu ndio kwa saka nakusumbua sumbua.
Haya sawa basi, naona wanikashifu kama nini sawa, lakini sawa.
Tena utaonana nikirudi.
Sawa, bye.
Bye.
Hivi wanangu nawauliza inakuwaje? Eh? Kuna maswali mimi ninakuwa najiuliza muda kwa muda.
Maswali gani mwanangu?
Eh? Hivi mimi nikija nikalewa, watu watanisemaje?
Sikulewa ni kawaida, kwani kuna kitu kingine hapo bana?
Lakini sikiliza nikwambie, eh?
Ongelea nini?
Pombe siku zote haiwezi kwenda bila mziki. Hata shughuli mlisikia wapi shughuli bila mziki nyinyi?
Hapo sawa.
Mimi nashangaa klabu gani haina muziki?
Hatujaisikia, hatujawahi. Hatujawahi.
Haijaitokea
Lakini mimi naona tutahama hapa Mangwe. Hii Mangwe imekuwa ni Mangwe ambayo haieleweki.
kabisa.
Tutabadilisha.
Eh?
Kwanza mimi hapa sikunywangi sehemu kama hizi. Hii sehemu imechanganyikiwa wanangu.
Mhudumu! Wewe mhudumu, hebu njoo huku bana. Alafu wewe unakaa kama nishawahi kuona mahali fulani hivi wewe.
Alafu kila siku ukija hapa ni kelele tu. Alafu mwenye unakunywa ni ya 20 na unapiga kelele hivyo.
Kama hutaki kelele basi weka mziki ama vipi bana?
Weka mziki.
Eh?
Wa kwanza nyinyi mangweni tutahama.
Weka mziki.
Wewe ndio kwanza kuja hapa lakini kelele si mwame.
Tutahama hapa, tutahama.
Wasema hiyo.
Wewe.
Alete. Usiniue. Kwa nini ulifanya hivyo? Ulikusudia nini kufanya hivyo?
Mimi sikukusudia. Sikukusudia mimi.
Nani alikwambia unisaliti? Nani alikwambia?
Bosi.
Bwana Machupa.
Bosi wangu.
Boy.
Unajua sema kuna corona siku hizi, sasa salamia mtu kwa mbali hivi. Hizo ndio salamu siku hizi. Niambie, unajua umepotea kama kwa anga zangu. Na leo nimeamua nikutafute bosi wewe.
Kweli mimi nipo lakini Machupa, mimi nashukuru sana mwanzo kwa ujio wako. Maana naona wewe ndio utakuja kuwa mtu wa msaada sana kwangu mimi.
Hata sana nashukuru. Kwani kuna iko.
Sasa Machupa, wajua kuna masaibu kidogo yanakuwa yananisumbua sana, nikaamua ngoja nishare na wewe, na kabla hata sijashare yale masaibu, kuna ile zawadi ambayo nilikwambia ile kazi mwanzo ulinifanyaga vizuri sana. Kwa hivyo zawadi nitakupa.
Bosi ameshasema zawadi changu naenda nacho leo leo. Sio.
Sasa kuna masaibu kidogo yanakuwa yananisumbua. So kuna ndoto ndoto nakuwa naziota sana. Ndoto ambazo ni za ajabu sana. Mara naota na niko mahali ambapo sielewi, nina watu ambao ni walevi. Yaani naongea maneno ya kupayuka tu ambayo hata sielewi. Mara naota nafsi yangu yenyewe inanikimbiza na kisu inataka kunimaliza. Nakuwa nashangaa sana.
Bosi, acha nikwambie kitu kimoja. Usiai ignore ndoto. Ndoto ikija alafu wewe uipoteze poteze hivi, inaweza kuaffect. Sikudanganya.
Unajua siku zote watu wanakuwa wanasema kwamba walevi zao zinakuwa zinachomoka. Lakini mimi naona zako ni kama zinakuwa zinaingia. Ni kama
Mimi sikudanganya, nakwambia ukweli na ukweli mtupu. Hii ndoto tunaona, unajua sisi tukionja kidogo huwa tunaona kiroho. Naweza ona hata jini hivi. Mimi nakwambia, nakuhakikishia, nakwambia ukweli. Ndoto hii ambayo unaota hii, usifanye nayo mzaha. Bwana, vinatokea. Vyatokea hii wewe. Hey.
Sikiliza, mimi naomba kitu kimoja, uende sana kwa maombi, uende hata uombewe na mchungaji.
Sawa. Nimesikia nitalifanyia kazi sana. Alafu kando na hiyo kuna jambo lingine ambalo ningetaka kukwambia. Nataka nikuletee mkweo na nimeshampata. Nataka saizi nataka nioe, nitulie kabisa, niachane na mambo ya kidunia, nitulie kabisa.
Yaani kama kuna kitu ambao umeongea cha kujenga nchi ni hiki umesema hivi. Hivi vingine vyote sijachukulia muhimu, lakini hili umesema. Sasa msalamie, yaani hapo ndio umegonga ndipo kabisa. Uniletea muhimu. Shikilie hapo. Mimi nakuhakikishia, mimi nitasimama na wewe hivi. Hakikisha umefaulu kila kitu. Na miaka kama ngapi hivyo mkijuana na huyo mchumba?
Kwamba
Sikujuana au mpaka mjuane kwa muda na miaka mingapi?
tuna siku mbili peke yake, lakini naona mimi
Siku mbili.
kwani kuna tatizo gani kwa?
Naona kama wewe umechanganyikiwa, akili yako iko sawa. Siku mbili tu, siku mbili hata kuwa mtu wewe. Huo wasikie siku mbili hii si miaka. Huo si mtu wa kuoa wewe. Kama siku mbili wewe unataka kuoa, najua ni kwamba utaoa leo, kesho kila mtu ameenda zake. Lakini kwa kweli naona kama wewe akili yako si poa wewe. Akili yako inalala kama mtoto mdogo. Waamka siku mbili hizi hizi. Hata si miaka hivi. Amejuana leo ataka kuoa. Wewe pumbavu sana wewe, wakuchukulia shenzi kama hao.
Ushaanza kuchomoka, si ndio?
Kwenda kabisa.
Yes, hello. Nani naongea na Cecilia? Mambo. Vipi, upo sehemu gani saa hizi? Mimi nipo nyumbani bana. Sasa vipi, nilikuwa naona uje hata upajue kwangu, sijui kama utakubali ama vipi. Utakawia. Nikujua tu kwangu alafu basi. Nakutumia ujumbe wa maelekezo kwenye simu yako. Sawa. Umechoka sana?
Si vile. Leo sijakuwa na shughuli nyingi sana.
Basi nidhani hata nikikutumia ujumbe wa maelekezo utapotea.
Siwezi potea, mimi mtoto wa mjini bana.
Unakaa. Sasa Cecilia, sijui nikuletee kinywaji gani?
Asante, niko sawa.
Juisi? Maji? Ya kusafisha figo?
Niko sawa, isha kunywa huko nilikotoka.
Sawa. Sasa kiini changu haswa cha kukuita hapa tangu ile siku tulipokutanaga kule. Mimi sipo hapa ili kustarehe na wewe wala kufanya mambo gani. Yaani mimi kiini changu haswa kukwambia kufanya uje hapa, mimi nataka kukueleza kuwa yaani mimi na maono na wewe.
Ukisema una maono na mimi umaanisha nini? Yaani wataka uhusiano wangu na wewe uwe wa zaidi ama umaanisha nini? Maanake sijakuelewa.
Mimi ninachomaanisha ni kwamba yaani naomba uwe mpenzi wangu. Yaani sitaki nikutumie tu alafu basi. Maana nakutaka ni tuwe pamoja, tufunge hata ndoa. Najua ni swali gumu sana kwako wewe kulijibu kwa sasa hivi. Lakini nitakupa muda kidogo ufikirie. Alafu najua utanijibu. Najua jibu lako halitakuwa la kunivunja moyo.
Bila shaka, nipe muda kiasi kwanza nifikirie, kisha nitakujibu. Siwezi kujibu kwa sasa. Hata nikisema sasa nikujibu nitakuwa nakudanganya.
Nipe muda kwanza nijifikirie mwenyewe kisha nitakupatia jibu.
Nashukuru sana.
Basi kama tumemaliza naomba niondoke niwahi, niende nikaangalie shughuli mbili tatu before niwahi nyumbani.
Napenda vile ambavyo ulivyo jasiri. Yaani moyo wako ni wa ujasiri na mwanamke mwenye mpangilio.
Basi hapa ni mjini, unafahamu kuwa na mpangilio wa maisha. Usipokuwa na mpangilio utapangwa. Ushaona?
Unaposema utapangwa na maana gani?
Sina maana yoyote, ila tu nasikwambia vile hivyo tu. Usipojipanga utapangwa basi mjini huku baba.
Nashukuru sana kuona yani unaonekana wewe ni mtu ambaye umelelewa kwenye malezi mazuri, una busara. Yaani okay. Naomba yani unikubalie tu ombi langu.
Acha mfikirie, nitakujibu kwa jawabu.
Nashukuru sana.
Labda kuna mtu anabisha huko nje. Acha niende kumfungulia.
Odi.
Nani? We tena kwangu, ukija kwangu fanya nini?
Nilikuwa sijui tuongee shoga yangu.
Ndio kipi kuleta kwangu?
Ndio uje unisikize.
Ah, niambie.
Mimi najua tumekukosea, lakini naomba unisamehe.
Mimi hata sikuwa na kinyongo na wewe, lakini nilikuwa najaribu kurekebisha kama mdogo wangu, lakini hukunielewa, ulinichukulia vibaya. Sina shida na wewe.
Umenisamehe kweli?
Mimi sina shida kabisa na wewe.
Mimi nimefurahi kwa vile nimekusamehe.
Sina shida na wewe mdogo wangu.
Asante, lakini mimi sikai sana, naomba niende.
Ah, tuingie ndani hata ukunywe juisi ndio utoke.
Hapana, nitakuja siku nyingine, hapa si nyumbani.
Ah, sawa, kwa heri.